Kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya.
Nataka kuona barabara zimepita, rais atawasili Nairobi kuja tue barabara itengenezwe
Matatizo ambayo tuko nayo katika mambo ya elimu ya watoto wetu vile vile tunayashughulikia.
So we must defend the unity of our country.
hapa wananchi wapate huduma. Unajua kuna barabara nyingi hapa Mbooni, kuna hii ya Kitima Embakasi iko karibu kumalizika.
I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Nimeanza kuona pale, nimeenda kuona mwenyewe siku yake. Kuna contractor atamalizia hiyo
I pledge to support and assist President Ruto.
I wanted to see
We have produced enough sugar for our consumption. Commitment of this administration is to strengthening devolution and service delivery at grassroots level.
Vilevile tuna hii ya Juja Forest, ile ya pale Machakos Township.
Kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya.
Hiyo
Matatizo ambayo tuko nayo katika mambo ya elimu ya watoto wetu vile vile tunayashughulikia.
kutoka hiyo hizo barabara
So we must defend the unity of our country.
kutoka Tawa mpaka Etangini, hizo barabara zote zinaendelea.
I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Kuna zingine bado zimebaki nyuma kama hiyo ya Etangini Tawa, hiyo iko 20% complete na itakuwa kiasi
I pledge to support and assist President Ruto. We have produced enough sugar for our consumption.
maliza hiyo, na kuna barabara zingine pia bado tumeanza, zile tumeanza karibu namna hiyo.
Commitment of this administration is to strengthening devolution and service delivery at grassroots level.
Vilevile tuna mambo ya stima hapa.
Kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya.
Serikali inataka kuongeza idadi ya watu ambao wako na stima hapa Makueni County.
Matatizo ambayo tuko nayo katika mambo ya elimu ya watoto wetu vile vile tunayashughulikia.
Tungetaka mwaka huu kutoka saa hii mpaka Disemba tuwe tumeongeza familia 21,000
So we must defend the unity of our country.
I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
ziwe na stima ambazo hazina stima saa hii. We want to increase connectivity by 21,000 households here in Makueni County. Every constituency will get something like 3,000 households, depending on the size and the need for power connection.
I pledge to support and assist President Ruto. We have produced enough sugar for our consumption.
Vile vile hapa kwetu Makueni tuko na shida ya maji, maji ya irrigation na maji ya kunywa.
Commitment of this administration is to strengthening devolution and service delivery at grassroots level.
Kuna mradi kubwa ya damu ya Thwake, na hiyo mradi inaendelea, uko 90%, 80%, 90% complete, lakini
Kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya. Matatizo ambayo tuko nayo katika mambo ya elimu ya watoto wetu vile vile tunayashughulikia.
So we must defend the unity of our country.
mimi nimepanga nirudi hapa mwezi ujao niende pale nikaangalie, sababu hatutaki kukaa Nairobi na kupata ripoti kwa Nairobi.
I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Tuangalie kazi ili mradi huo ukiwa complete kabisa, rais akuje afungue hiyo mradi ukiwa umekamilika.
I pledge to support and assist President Ruto. We have produced enough sugar for our consumption.
Na hiyo mradi utasaidia wananchi wengi sehemu ya Kitui, sehemu ya Makueni kupata maji.
Commitment of this administration is to strengthening devolution and service delivery at grassroots level.
Lakini vile vile tunajua hiyo damu ya Thwake imejengwa katika mto Athi, na mto Athi kwa sababu za viwanda ambavyo viko pale Athi River na Mombasa Road, maji yake sio safi sana.
Kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya. Matatizo ambayo tuko nayo katika mambo ya elimu ya watoto wetu.
Kwa hivyo serikali inajitahidi na imeweka kiwanda ya kusafisha maji ya mto Athi pale Kinanie. Unajua hapo kunaitwa Kinanie? Tumeweka plant, effluent treatment plant hapo isafishe hiyo maji, ndio maji ile inateremka huku chini iwe ni maji safi na isiletee wananchi madhara ya kiafya. Kwa hivyo tuko na program hiyo ya Thwake Dam kusafisha Athi River, mambo ya kuongezea stima na zile barabara ambazo zimebaki. Tunafanya kazi pamoja na viongozi wenu ambao mmechagua. Nilikuwa nimeambia Governor Mutula Kilonzo Junior, tulikuwa tukuje na yeye lakini alikuwa ametoka akaenda Mombasa leo asubuhi, na aliniambia niwaletee salamu. Tuko na county government, tuko na national government, lakini sisi zote tunafanya kazi kama kitu kimoja. Mmepokea salamu ya gavana wenu? Amesema tuko pamoja, we are working together. Tulikuwa tunafanya kazi na yeye kwanza, tulifanya kazi na baba yake marehemu kule Senate ya kwanza, akaaga dunia. Junior akakuja, tukafanya kazi nzuri sana. Tulikuwa vyama tofauti, lakini tulikuwa tunaweka heshima, kwa sababu vyama ni mambo ya kawaida, ni mambo ya demokrasia. Maurafiki na uongozi ni mambo tofauti, si namna hiyo? Mungetaka tuendelee kufanya kazi pamoja, tushirikiane ili tutatue shida za watu wetu. Kwa hivyo Governor Mutula na mimi, sisi ni marafiki, we are working together, na ile kazi anafanya hapa kama county government na sisi kama national government tunaongeza ili mwananchi apate huduma.
Na tusawazishe sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Hakuna sehemu inapaswa kubaki nyuma, kwa sababu mwananchi wa Kenya mahali alipo ako na haki ya kupata huduma ya serikali. Mimi nawaomba tuendelee kukaa kwa umoja, tuheshimiane. Hii mambo ingine ya siasa tutafanya siasa wakati ikifika, na mambo ya demokrasia sio mambo ya uadui, sio mambo ya vita, ni mambo ya kawaida. Mwananchi anajichagulia kiongozi, mwenye anachaguliwa anashukuru Mungu, mwenye anakosa anashukuru Mungu, anangojea siku ingine, Mungu atamjalia apate siku ingine. Kweli si kweli? Ni hivyo ama sio hivyo? Ama mungetaka tuvurugane, tuharibu nchi yetu kwa vita na mambo ya kupigiana kelele? We have one country. Mungu alitupatia nchi ya Kenya sisi zote, na hakuna mtu aliandika barua kuzaliwa kama Mkenya. Kwa hivyo sisi tunajitahidi na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Tutaendelea kushirikiana. Nitarudi hapa kwa sababu kuna miradi mingi ambayo ningetaka kukuja hapa tukiwa na mawaziri, tukiwa na PSs kusaidia ili tuharakishe, ndio ikikamilika rais anakuja kufungua program ambaye ama kucommission project ambayo imeisha. Kwa hivyo hatuna mambo mengi. Hiyo ni vizuri nimetembea hivyo kwa sababu nimeona hiyo barabara mahali imebaki, that place is very risky. Tunataka tuharakishe hiyo mahali ikamilike. Na tuko na viongozi wengine, tulikuwa tumetumwa hapa na rais, tuko na viongozi wengine wengi wanatoka hii area. Tuko na ndugu yangu anaitwa Philip Mainga, mkubwa wa Kenya Railways Corporation, anatoka hapa, ako hapa. Huyo ndio managing director wa reli, ile mambo ya reli yote, huyo ndio amepewa rais kuchunga na rais hiyo kazi ya kuchunga mambo ya railways. Pia tuko na principal secretary PS ambaye anatoka hapa Makueni, Kaiti, anaitwa Tere Mbaika. Tere Mbaika anatoka Kaiti, amepewa kazi na rais kuwa principal secretary. Tulitumwa hapa pia na PS wa stima, ako hapa, anaitwa Alex Wachira, mpigieni makofi. Na kwa sababu Terry ako nyumbani, simama hapa useme jambo, watu wa confirm kama wewe unatoka Kaiti ama ni Kaiti ama ni KA Mokoyoni. Haya, Mokoyoni. Haya.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mbona mũyĩ atanu nĩkĩ? Mwĩ atanu? Asante sana. Leo tunafurahi sana twina serikali vaa kwitu indi tiwo andu mambo ni inyuĩ mwendewe muno serikali uyu kuya kwitu kaindu ithia lami wia no wenyu kwaku ni serikali kwako. Asanteni sana. Twina maundu maingi ala tukwisa kuka tunene nenu ninayo kwi ivinda yingi mwose advantage ila sivo kana mose ala serikali itwikite maundu ma uiiti muregister andu ala mauvitila kuu maimwia mwikaregister SHA mumanye meko mukenga maimwia serikali yundu yikite meko mukenga nundu inyu mukimite lami nimwonete kuu kwenu kwekala kuya Ilovi twinthaa fertilizer ula wetetwe serikali mwose muime nwena kuu kwenu kwanake kwina leu muundani na serikali yika andu uti sawasawa amwaitu amuta mboka vaa mukosa mbesa sya Hustler Fund mukongelela chao stock ila twinasyo kuu kwitu. So sisi tunashukuru sana kwa hii serikali yetu na tunafanya kazi na serikali ya Mutula Kilonzo Junior. Ni vile hayuko around, tulikuwa tukue na yeye hapa. Asanteni sana, God bless you.
Bas, so hapo tuko pamoja? Na mbona mnakaa kama kuna problem? Tuko sawa? Are you sure? Tuendelee na hii mambo? Tuendelee kujenga barabara? Tuongeze stima? Tumalizie damu? Ama tuachane nayo? Tuendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee kama serikali? Bas, I think that is okay. Otherwise, kama mnaona mimi ni Mkamba Mkamba hivi, so tutaongea wakati ukifika na tutasikizana ama namna gani? Sikuongea ni kusikilizana, sikuongea ni kusikizana na kusema pamoja.
Bas, kwa hivyo tunashukuru sana, tutaambia rais atembee hapa ili atufungulie hiyo miradi wakati itaisha. So ni nani MCA wa hapa ama mdosi ya hii kiwanja ni nani? Ni nani kusema hapa? Mutongoi, no.